Ukizungumzia malegend wa madj kutokea hapa mkoani Kagera, huwezi shindwa mtaja DJ Slay ambaye this time around ndo msimamizi wa show katika kiwanja cha Turning Point Lounge. Nipige naye story aweze kutuelekeza kitu gani ambacho kipo hapa. Kama tunavyojua tayari Alikiba tunaye. Bana DJ Slay, mambo vipi brother?
Bana, mambo ni poa. Habari ya kwako?
Habari ya kwangu ni nzuri kabisa brother.
Bana, mimi niko fit sana sana sana. Unajua leo ni siku kubwa, show kubwa, msanii mkubwa Tanzania. Kwa mara ya kwanza Alikiba anakuja kufanya show Bukoba, hajawahi kufanya show. Kwa hiyo sisi kama Turn Point tuliona watu wana kiu na Alikiba, tukaamua kwenda kumfuata, tukazungumza naye. Mwisho wa siku biashara ikawa mezani na Alikiba amekuja. Nafikiri watu wamemuona. So ambacho tunategemea, tunakisubiri ni wao kuja kuweza kumshuhudia usiku wa leo hapa Turn Point Lounge.
Bana DJ Slay, kama ulivyozungumza sio rahisi kumleta Alikiba. Ndio maana hajawahi kuja hapa mkoani Kagera. Na alikuja, kama alikuja nakumbuka ilikuwa ni Tigo Fiesta miaka 15 imepita. Sasa nyie kama wasimamizi wa burudani, nyinyi kama mameneja wa hapa Turning Point, iliwapa ugumu kiasi gani kuweza kumpata Alikiba?
Haikuwa rahisi. Kwanza nilisafiri mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza naye, kwa sababu tulianza kuzungumza kwenye simu, mwisho wa siku tukaona mambo ya simu ni kama kuna ugumu. Ikabidi nisafiri, nikaenda nikakaa naye nikazungumza na jopo kubwa, kwa sababu ukiangalia Alikiba ana manager kama watatu hivi. Kwa hiyo ile timu yake tukakutana tukazungumza, mwisho wa siku mambo yote yakakaa mezani, kiasi alichokihitaji. Mimi nikarudi tena huku tukazungumza, watu wakasema tayari naweza kikapatikana, kwa hiyo nikarudi tena. Kwa hiyo Alikiba ni msanii mkubwa ambaye gharama zake pia ni kubwa. Umeona leo kwenye ndege anatembea na timu ya watu 7. Kwa hiyo nadhani unaweza ukaona ukubwa wake ni wa namna gani.
Sio rahisi brother.
Sio rahisi.
DJ Slay, bila shaka wewe ile nenda rudi nenda rudi, bila shaka tayari wewe kuna kitu ambacho umesha kigundua kwa Alikiba na uchi wa wana Bukoba. Yaani miaka kibao hajaja. Alikiba unadhani ni kitu gani cha tofauti ambacho atakileta hapa ni kama surprise?
Alikiba kwanza tujue kwamba ni mmoja kati ya wasanii wakubwa Tanzania. Anafanya mziki wa Baibuda. Yeye sauti yake anaimba inatokea tumboni. Kama mtu anajua Baibuda anajua ni nini. Alikiba akishika tu mic. Nadhani pia hata watu kama umeona show ya juzi ambayo ilikuwepo Sean Paul Dar es Salaam, wanaweza kuwa wameamini kile ambacho anakifanya. Alikiba sio msanii wa mchezo. Akiamua kufanya anafanya kweli. Na leo nilikuwa nazungumza naye hotelini. Ameniambia Bukoba mmenipa mapokezi makubwa, natakiwa nina deni kubwa ambalo natakiwa niwalipe mashabiki ambao wamekuja kunipokea airport.
Yaani hiyo ni surprise.
Hiyo ni surprise. Lakini pia ujue hajaja peke yake, ana DJ wake pia, DJ Diomi Jitu umemuona. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni show ya utofauti mkubwa kabisa Bukoba.
DJ Slay, mbali na ujio wa Alikiba hapa mkoani Kagera, kitu gani ambacho kinapatikana Turning Point cha tofauti na viwanja vingine?
Nadhani pia watu wanaweza kuwa mashahidi. Wiki mbili tulifunga, tumefanya marekebisho. Jana tulifanya pre-party kuelekea show ya leo. Watu wamekuja wakaona kiwanja, muonekano mpya. Mambo mengine tumejaribu kurekebisha kwa sababu hii ni show kubwa na ndo show inaweza ikawa kubwa ya kufunga mwaka 2024, kwa sababu hatuamini kama inaweza ikatokea show nyingine kubwa kama hii ya Alikiba.
DJ Slay, ningekuomba utoe location. Kuna watu ambao wanatokea vijijini. Yaani show ya Alikiba ni show ambayo ni kubwa sana.
Naam.
Tuwape location, Turning Point iko wapi? Wanafika vipi hapa?
Bana, Turn Point inapatikana yani kama unaelekea Kashai, ukipita njia ya idara ya maji, ni eneo ambalo watu wengi idara ya maji ukitaja kila mtu anajua. Unakuja moja kwa moja unapaona Turn Point, lakini ukimwambia bodaboda anaweza akakuleta mpaka Turn Point, kitu ambacho unaweza kufika kiurahisi zaidi. Lakini niwaambie kwa mtu yeyote ambaye anataka kuja kuona show ya leo, kwanza humu ndani ukiangalia setup ya sound iko tofauti na siku zote. Lakini pia ukiangalia mpangilio wa humu ndani, namna ambavyo maeneo yote yametengenezwa, muonekano wa Turn Point umebadilika sana. Tiketi zinapatikana kwa shilingi 20,000 kawaida, VIP 30,000, lakini VVIP kwa maana ya meza ni 300,000, ambayo hiyo meza inakuwa na bia 6 za Heineken, lakini pia inakuwa na bia 6 za Flying Fish na inakuwa na Robertson wine moja. Kwa hiyo hiyo meza inakuwa na watu 4.
Bana, asante sana DJ Slay.
Bana, mimi nawashukuru sana watu wetu wa nguvu Stein. Bana, tuendelee kuishi pamoja, au sio?
Bana, unyama ni mwingi mpaka unamwagika. Huyo ni DJ Slay ameweza kuelezea kila kitu ambacho kinapatikana ndani ya Turning Point Lounge. Amezungumza kwa uzuri kabisa kuhusiana na show ya Alikiba. Haikuwa rahisi kuweza kumpata leo hii hapa Alikiba tunaye hapa. Bana, unyama ni mwingi.